Pongeze kutupa nafasi hii kwa sababu mmenifahamisha kampuni yenu inafanya assembly, inaunganisha magari, na mlianza kuunganisha magari ya FAW, na leo ni kwa mara ya kwanza mmezindua kuunganisha hii brandi ya magari ya Hongyang ambayo ni magari tipa ya kubebea mizigo. Kwa hiyo mmeenda sasa, badala kuwa na kampuni moja ya FAW, lakini mmeenda sasa mmeingia kwenye Hongyang. Kwa mimi niwapongeze kwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu ukiangalia gari hiyo tumeijaribu, naamini wataalamu wameitest, haina tofauti na magari yale ambayo yanaagizwa kutoka nje ya nchi. Kwa mimi niwapongezeni sana sana. Lakini la pili, niwapongeze kwa utaratibu mliochukua, sababu hiki kiwanda chenu hamjajifunga na brand ya aina moja. Mmefanya FAW, mnafanya Hongyang, mtafanya na brandi nyingine. Maana yake mnakiwezesha kiwanda chenu wakati wote kiweze kuwa na kazi za kufanya, kiwe na biashara kuliko kuwa na brandi moja peke yake. Na mmesema nyinyi mnaletewa hapa order na dealers tofauti, wanakuwa na mahitaji, kwa hiyo mnafanya hiyo kazi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Nimepita pale nimeona kuna vijana wa Kitanzania wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo nikaona pamoja na kwamba mmeniambia umiliki ni 100% wa Tanzania, local content, lakini nimeona hata vijana ambao wamekuwa wakifanya kazi pale ni vijana waliosoma kwenye vyuo vyetu, ni Watanzania, ingawaje kwa kuanzia wanapata usaidizi wa wataalamu wachache kutoka nje ya nchi, sababu hii kazi ni kubwa, ni kazi ya kitaalamu. Lakini wameniambia kwamba wanaweza kuanza sasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wakafanya wao, ikabakia tu swala la wataalamu kuja kukagua ubora wa kazi iliyofanyika. Hii ni hatua kubwa sana ambayo tumeifikia katika nchi yetu. Lakini vile vile nimefarijika kwamba pamoja na kwamba mnafanya jukumu hili, hamjasahau jukumu lenu la msingi. Jukumu la msingi kwetu sisi kwa upande wa serikali ni kuweka mazingira bora ya uwekezaji. Tunapoweka mazingira bora ya uwekezaji, tunahakikisha tunavutia uwekezaji, mnawekeza, mnapata faida na serikali na yenyewe inapata mapato, inapata kodi mbalimbali. Mkiwekeza, serikali mnatusaidia kuweza kutoa ajira, kwa sababu tunategemea sana sekta binafsi kutoa ajira. Kwa hiyo tuna swala la kupata mapato, mnapata faida na serikali inapata mapato, lakini mnatusaidia kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu, vijana wetu wanaajirika. Lakini nimesema kuna swala lingine ni kubwa zaidi. Mmeelewa mna haja ya kujenga uwezo, competence. Uwezo sio tu watu vijana wanasoma kwenye vyuo basi, lakini nyie hapa mna mahusiano mazuri, mna mashirikiano na vyuo kiasi kwamba kiwanda chenu kinatumika kama sehemu wanapojifunza katika vyuo kuongeza ile uwezo wao, umahiri, weledi. Na weledi unaupata kwa kufanya yale uliojifunza darasani kuyafanya katika uhalisia wake. Kwa hiyo nimeona mnasema mnatoa nafasi kwa vyuo, wanakuja hapa pamoja na walimu wao, kwa sababu kwa kufanya hivyo tu sio kwamba mnajenga uwezo kwa wanafunzi, lakini vile vile mnajenga uwezo kwa walimu, wanapata nafasi na wenyewe kuendelea kupractice katika hizi teknolojia mpya ambazo zinakuja, kwa sababu tunaamini magari haya yanapokuja kila siku teknolojia zinabadilika. Kwa hiyo anapotoka kule akija hapa kama darasa la pili, vile vile sehemu nyingine ya kujifunzia, anaongeza yale aliyojifunza, anayafanya kwa vitendo. Kwa hilo nalo ni swala kubwa sana ambalo kwa kweli limetufariji. Lakini nimeona vile vile, nimeambiwa hapa kwamba mnaangalia pamoja na ajira masuala ya haki, maslahi yao miangalie vizuri, kwa sababu mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa yapo kisheria Mnawapa nafasi hizo muangalie. Lakini pili, vile vile masuala ya usalama, nimeangalia kiwanda kama hiki kina usalama mzuri, usafi upo. Sasa muendelee, kwa sababu lazima hawa vijana mmechukua muda kuwa develop na wamejenga uwezo. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kumtengeneza upya ni gharama. Mkiwaangalia vizuri hawa mtabaki nao kwa muda, wataendelea mpaka wengine watakaposema na mimi nataka nifungue ya kwangu. Kwa sababu tungependa na nyie baada ya muda muwe na sehemu zenu muweze kujiajiri, si ndio? Lakini mmepata nafasi hii, ni heshima kubwa, mmekuwa sehemu ya historia katika nchi yetu, mmekuwa sehemu ya historia katika mkoa wetu. Ukisema gari la kwanza Hongyang lililokuwa assembled Tanzania, unasema mimi nilishiriki. Kwa hiyo na nyie muwe na uaminifu kujua mmepata heshima kubwa sana, mmeingia katika historia kubwa. Lingine ambalo ningesema, kwa sababu wajibu wetu kama serikali ni kuhakikisha tunaweka mazingira bora ya biashara hizi kukua. Mnaanzisha biashara nyie bado mnakuwa. Kwa wajibu wetu vile vile, mmeniambia sasa hivi mnafanya magari mawili kwa siku, mnatarajia magari 4 kwa siku. Sisi kama serikali mtueleze tuwasaidie wapi, tuwasaidie nini ili kuweza kuhakikisha na nyie lengo lenu, na kwa sababu hatutaki kiwanda hichi kije kufa, kwa sababu hata kama unasema mkienda magari 4 kwa siku, kwa muda mtaanza sasa kufikia ile ku break even. Tunataka muweze ku break even mapema, mrudishe gharama zetu, na sisi tupate badala tu ya ajira na zile kodi ndogo ndogo tupate zaidi ya hapo. Kwa wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tuwawekee mazingira bora muweze kufanya biashara zenu bila kero. Na nitoe rai kwa taasisi za serikali, tusiwe kero kwa wawekezaji na biashara zao. Sintopenda kuona na sintoruhusu kila siku kuna ofisa wa serikali kutoka taasisi ya serikali kila siku leo yuko kutoka taasisi, watu wafanyi kazi, tuache wafanye kazi. Inakuwa nuisance. Leo unakuja taasisi hii wanashinda na wewe asubuhi mpaka jioni, kesho unakuja taasisi hii wanashinda asubuhi mpaka jioni, kesho kutwa hawapati muda wa kufanya kazi. Tujipange upande wa serikali, tuhakikishe sheria inatekelezwa, lakini tupate utaratibu mzuri zaidi, na tunapoenda sehemu kama hizi twende kama kutekeleza wajibu wa kusaidia kuboresha mazingira ya biashara, kuwasaidia wawekezaji kufanya kazi zao, kutatua kero. Sisi wenyewe tusije kuwa kero. Haya ni mafanikio makubwa. Nimeambiwa kiwanda hiki wabia wenu hawa wa Hongyang wameanza mwaka 1965. Leo anatengeneza gari zima kuanzia mwaka 60, ni muda mfupi kwa sababu ya nidhamu. Sisi ukiangalia changamoto na viwanda mbalimbali tulizoanza mwaka 65, inawezekana vingine leo havipo kabisa. Kwa hiyo nadhani tuna mambo ya kujifunza, tujifunze kwa wenzetu, alafu sisi tuendelee. Tuende line nyingine, brand nyingine na brand nyingine. Kwa hiyo mimi niseme niwapongeze sana management, nipongeze sana wabia, nipongeze sana vijana wetu, kwa sababu nyie mnatoa majibu katika maeneo ambayo mara nyingi tunanyoshewa vidole kwamba Tanzania hatuna wafanyakazi wenye uwezo wa kufanya kazi hizi, lakini nyinyi mmeonyesha kwamba vijana wenye uwezo, wenye weledi mpo, tunafanya kazi vizuri sana kwa standard zinazotakiwa, na mpaka sasa mnaona tumeweza kuzindua gari hii ya kwanza ambayo imekuwa assembled Hongyang Tanzania hapa Kibaha. Mmesaidia kuipa heshima mkoa wetu, mmesaidia sana kuipa heshima nchi yetu.
Lengo la kiwanda chetu ni kuunda kila aina ama brand ya magari kwa teknolojia na mitambo yetu. Ina uwezo wa kuunganisha magari aina zozote yenye viwango na vigezo vya kimataifa. Na Kama kauli mbiu yetu inavyosema, you drive it, we build it. Kwa kuthibitisha mbele yako, tulianza kuunda magari chapa brandi, yani brandi ya FAW, na leo umezindua chapa nyingine aina ya SAIC Iveco Hongyang. Brandi hii ni Kinkan ambayo ni tipa. Hivyo tunawakaribisha wadau na makampuni mengine bila kubagua aina ya brand wajumuike nasi tuwaundie magari.